Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Bright DSM na leo nataka ile zilifanya vizuri sana kwa msimu uliopita, nazungumzia 2023, na zimeweza kukaa kwenye ile top 5 ya show kali ambazo zilifanyika kwenye show kubwa kabisa Africa. Hapa naizungumzia Dizzy Melody. Sasa tutaanza na show namba 5 ambayo imeweza kukaa kwenye zile top 5 ambazo zilifanyika ndani ya show kubwa kabisa Africa ya Dizzy Melody Plus One. Sasa show namba 5 ni show ya Green Boy Wizard, aliimba ngoma ya Darasa, ngoma inaitwa I Don't Care. Bonge moja la performance, tunaona creativity ilikuwa ya kutosha. Alikaa na kina dada fulani hapo wakawa busy kama wanakula tungi hivi, halafu wanacheza karata, yani ilikuwa ni kucelebrate namna ambavyo ngoma inajieleza. So aliamua kukaa namna vile ambavyo ngoma ilikuwa inahitaji afanye. That's why leo tumeweza kuikalisha hii performance namba 5 kwenye zile top 5 ya show 5 ambazo zilifanya vizuri sana kupitia show kubwa Africa ya Dizzy Melody Plus One. Isikilize na itazame pia.
Ila kigodoro kulenye mgogoro shagala bagala ndombolo ndombolo. Nobody knows tomorrow. Nobody's perfect, toto na kasoro. Nyuma denche pere kiza totoro shagala bagala ndombolo ndombolo. Don't care where you came from. Don't care what you talk about. I don't care. Don't dare so care. Do I look like I care? I don't care where you came from. I don't care what you talk about. I don't care, I don't stare, I don't dare so care. Do I look like I care?
Na show namba 4 leo hii kwenye zile top 5 za show ambazo zimeweza kukaa kidedea kwenye show kubwa kabisa Africa ya Dizzy Melody Plus One ni show ya hawa washikaji watatu. Bana, hawa jamaa wawili wanapiga gitaa, I mean solo, lakini mmoja yeye anaimba. Waliperform ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Wonder, na kundi la washikaji wanajiita The Rhythms. Of course waliweza kutisha sana na walifanya unyama kinoma noma kupitia show kubwa kabisa ya Dizzy Melody. So unaweza kaenda pale YouTube ukaangalia namna ambavyo waliweza kufanya, lakini pia unaweza ukasubscribe, kwa like, ukacomment na ukashare na wanao, na ukaweka comment yako ni kipi ambacho kimeweza kukuvutia zaidi kutoka kwa hawa washikaji, lakini pia ukatuambia kwenye zile ngoma ambazo waliweza kuperform ni ngoma ipi ambayo wewe kwa upande wako ilikuvutia zaidi. Leo tunaweka kipande hiki hapa cha ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Wonder, na tumewakalisha kwenye nafasi ya 4 kwenye zile top 5 ya show kali ambazo zilifanyika kwenye show kubwa kabisa ya Dizzy Melody msimu uliopita wa mwaka 2023, na sasa hivi tuko mwaka mwingine. That's why tukaamua kuweka ile list ya show 5 ambazo zilifanya vizuri sana msimu uliopita.
On for Instagram we met. We come the turn lovers. We come exchange numbers. Super. I say go depo like this.
Like this.
In the daytime something, yeah. A very big something for real. For real. Yeah. So baby come let me protect ya. And I go try not to offend ya. For you are turning to commando. I know bita bwede kamango. Yani kama katoto kwenye tenga. Ntakutunza ntakupenda. Unipe chungwa nkupe tango. Sikutokea fanya mambo. 'Cause you're fine and too sweet.
Ah, eh.
Let's do this.
Ah, eh.
Hey, we took it. I live, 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 richer 'cause you're fine and too sweet.
Ah, eh.
Let's do this. Hey, we took it. I live, one time, this your body, they make me they wonder, oh wonder, wonder, oh wonder, eh, wonder, oh wonder, eh, ah, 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 they.
Bana, na namba 3 huyu anaitwa Mesha Amazing Famous. Leo hii tunamkalisha namba 3 kwenye zile top 5. Zalimba ngoma ya Aslay. By the way, alitisha kinoma noma na performance ilikuwa ni ya kinyama. Tunaona kuwa kwenye stage aliendana. Ukiangalia hapa namna ambavyo aliweza kudress Kodi zake ziliendana na wimbo ambao ulikuwa unataka, lakini pia namna ya drama ambayo waliweza kuitengeneza tunaona kabisa aliweza kuendana nayo. Tunaona hapa huyu bidada ameingia ni mjamzito, anamwimbia kabisa, angekuwepo mama angekupa kitenge, lakini pia angekupa kikapu cha embe nini. So performance ilikuwa ni ya kinyama, na kilichonivutia zaidi ni hilo shati lake ambalo amelivaa, lakini angalia pia hiyo pensi aliyoivaa, angalia pia hapo hiyo kofia. So unyama ulikuwa ni wa kutosha sana na alitisha kinoma noma. Namba 3 leo hii tunaiweka show ya mtu mzima Mesha Amazing Famous kupitia ile top 5 ya performance kali kutoka kwenye show ya Dizzy Melody Plus One. Itazama na kuisikiliza kwa mara nyingine tena.
Yani raha hata tukilala na njaa, kila saa na kuona mpya mami, tena raha huku ninavimba mtaani, unang'aa hata kwenye giza mami. Basi tulia kama maji kwenye mtungi bei, nitakulea ili mradi unipe heshima, kama mbolea nitatia ili unawili sana, nimekuzoea ukiteta itaniuma sana. Oh, I wish angekuona angefurahi mama, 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 mama yangu mami, angefurahi mama, mama, oh.
Namba 2 leo hii tunamkalisha kijana mdogo kabisa huyu, hajafikisha hata miaka 20, anaitwa Kana Boy Kana Wizi, na kukumbusha ndiye aliyekuwa ni mshindi wa kwanza kwenye mashindano yale ya Tulia Street Talent Competition 2023, mashindano pekee ambayo yanachukua kipaji kutoka street na kukileta duniani. So aliweza kuibuka na ule mpunga wa milioni 1. So akafanya show fulani hivi kali na ilikuwa ni nzuri, na tunaona hapa Froze na tueleza kabisa hii ni ngoma ya Young Lunya, bonge moja la kazi ambalo Kana Boy Kana Wiz aliweza kuifanya, na leo hii tunaikalisha namba 2 kwenye ile listi yetu ya performance kali ambazo zilifanyika kwenye show kubwa ya Dizzy Melody Plus One. Mtoto mdogo kabisa huyu leo hii tunamweka namba 2 na amekuwa na kula nyingi sana kwa wadau na mashabiki wa show ya Dizzy Melody. Wanaona kabisa Kana Boy Kana Wiz anafaa na ana deserve kabisa kukaa namba 2 pale. Oh yeah, msikilize Kana Boy Kana Wiz right now.
We mwambieni yule mtoto moto huu haingii hapa, kitonga tachokipata ni wifi tu, panachokifanya katika round hii ya pati hata sale, maana nimeanza na plan B Young King. Flow zao za kitozi zimekataliwa, ni uchafu kama kinga zilizovaliwa. Mi nataka kile kiti kilichokaliwa, sipende mikuchana sana babu ndo nilivyozaliwa. Sikia sasa mi nazisaka chapa, nikijikita kapuni na bonga na lamata, najicholea misali kisha naingia chaka, kirudi na kamata navyovipenda DJ Choka Sanchoka. Sina muda kubishana na vijana fake, kiniona na jadilia basi napishana benki. Mimi na wanangu kama Samata na Genki, huwezi kuleta stori za mama mama kata pweni kata boy.
Yes bana, na performance namba 1 mwaka 2023 leo hii tunaisukuma kwa Green Boy Wizard. Yeah, of course naweza nikasema ubunifu ulikuwa ni mkali sana. So anaingiza show mbili kwenye ile top 5 ya show kali ambazo zilifanyika mwaka 2023 kwenye show ya Dizzy Melody Plus One. Kumbuka kwamba namba 5 ilikuwa ni show yake ambayo aliimba ngoma ya Darasa, na namba 1 leo hii tunaingiza show yake nyingine tena ambayo alifanya ngoma ya Yankila pamoja na Banana Zorro, Umebadilika. So inaingia namba 1 kutokana na creativity ambayo aliweza kuifanya kwenye show hii. Pacha kwanza kabisa ni kama mshikaji amevaa lile linguo fulani hivi la kwenda kuoga au kutoka kuamka hivi. Asubuhi ni kama ametoka kuamka alafu yuko na mswaki kama ambavyo unaona, na anaongea na simu, ni kama anapiga dili hivi za mpunga mrefu sana, ni kama anazungumza na mfanyakazi wake, oh, inakuwaje huko michakato ya fedha nini na vitu kama hizo hapo.
Alafu muda mchache tunamuona Baby Mama Diva anaingia na matunda hivi, alafu na juice pembeni kama baba cha asubuhi hiki hapa, yani wanataka ule matunda upate juice ukisubiria chakula kingine na vitu kama hizo hapo. So ilikuwa ni creativity moja mashine sana sana sana. Lakini pia kwa style hii inatuonyesha kama ni kama wote walikuwa wametoka kuamka hivi, kwa sababu tunamwona naye Baby Mama ameingia na night dress nini, alafu mshikaji yuko na ile nguo la kuamkia hivi. So ni kama alikuwa asubuhi wametoka kuamka, alafu Baby Mama akaenda kuandaa matunda, juice nini ili mshikaji aweze kupata. So ilikuwa performance moja ya kinyama sana. Ngoma ya Young Killer na Banana Zorro Umebadilika ndiyo ambayo iliweza kuhusika hapa kwenye show kubwa ya Dizzy Melody Plus One. That's why leo hii tunaipa namba 1 kwenye zile top 5 ya show kali ambazo zilifanyika msimu uliopita mwaka 2023. Kilichonivutia zaidi pia ni ili ua ambalo linaonekana hapa kama ambavyo unaweza kuona ili ua nini lilionekana hapo kama sebule fulani, lakini pia hapa kuna simu ya mezani, deals nini, mswaki hapo ni kama jamaa ndo anaamka hivi. Yani unyama ulikuwa ni mwingi. So hiyo ni listi ya zile show 5 ambazo zilifanya vizuri sana mwaka 2023, lakini pia pongezi nyingi sana ziende kwake Green Boy Wizard kwa sababu ameweza kuingiza show 2 kwa mwaka mmoja ndani ya show ya Dizzy Melody na zimeweza kufanya vizuri. Namba 5 ameshika yeye, lakini pia namba 1 ameweza kushika yeye. So ni kitu kizuri sana.
Salama bosi, habari ya kazi?
Salama kabisa. Nilikutumia email jana usiku, nadhani uliona eh?
Nimeiona bosi, nimeiona na gari zilishafika bandarini. Tulikuwa tuko kwenye process ya kufanya clearance.
Okay.
Na bosi.
Na pia kuna Waingereza wale nilipanga meeting nao, lakini nadhani sitaweza kumake, lakini itakuwa poa kama utafanya mchakato wa kwenda ofisini.
Yeah. Yeah, yeah, ID, yeah. Yeah. La mujer de mi vida, mi corazón. Te amo, te amo, te amo.
Yeah, pokea busu shavuni toka kwa Mnyamwezi ambaye uliona na kulubuni, mdanganyifu wa mapenzi, leo umeniona kanuni, bila mimi jibu wezi, chozi mwanzo wa huzuni, maji ndo uleta uterezi. Sasa unalala salama, unakumbata picha yangu, siku njozi inakwama bila sauti yangu. Leo zamu yako mama, si unakumbuka so zangu, kipindi unanitukana ukidai so type yangu. Sasa unaniita mchumba, unamini nitakuoa, hadi macho unanifumba, tatongo tongo sijatoa, unanipa dima vumba, nisufulie nikaboa. Unamshukuru Muumba zaidi kama mimi. Kwanza ulinisema kwa babako anikamate aniadhibu, ukiwa na wenzako mkiniponda kwa dhabibu, kujua nitakuwa wako, nitashinda majaribu, inga mwaka mzima nilihaso kufuata lunipe jibu.
Nini kilichobadilika? Ni nini kilichokubadilisha? Ama ni mimi nimebadilika? Siamini mi umebadilika, umekamatika.
Yani ule.